And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love for my man MC Kisoli. That's it, let's go.
Yeah. You are my African queen. Ooh, Lord, ooh, Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. And just yesterday, you came around my way. You came my heart away with your astonishing beauty. Oh, you gonna make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural.
Hey, DJ Robi.
No.
Sasa hapo niweke mic niimbe mwenyewe, sauti inayotoka. Ndio maana nilikuwa najitahidi mic iwe mbali. Wow, wow. Kama uko na mpenzi wako hapa leo ni relationship edition, mwambie baby I love you. Kama ujaja na mtu aliyo pembeni yako, wewe mwambie tunatengeneza mazingira, mtanishukuru baadaye. Na kama mmekaa wanaume yote, mwambie umetafuta nini hapa. Sasa relationship edition, wewe unatafuta nini? Nimeacha kiti na nikawa nimeweka mkono pia, brother naomba nikae hapa. Unatafuta nini bro? Lakini leo relationship edition nataka niwaambieni, wewe nikwambie leo nataka niwaambieni, unajua unaweza kuwa na mpenzi wako, lakini leo jamani, kina dada nawaombeni. Jamani wenye wapenzi, kama ushaulizwa maswali haya itikia naam. Swali la kwanza, uko wapi? Unafanya nini? Utarudi saa ngapi? Unajua haya maswali ni mepesi sana kwa mwanamke. Uko wapi? Niko saluni. Unafanya nini? Nimekuja kusuka. Utarudi saa ngapi? Mimi ni mtu wa tano, kufikia saa 12 nitakuwa nimesuka, nitakuwa nimerudi. Done. Lakini kwa mwanaume hapo ndio kuna shida. Uko wapi? Niko hapa na jamaa. Unafanya nini? Tunabadilishana mawazo. Utarudi saa ngapi? Bado muda si mrefu nitakuwa nimerudi. Ngoja nikwambie. Unajua sasa hapa ndio mwanamke anakuwa impatient. Unajua hapa mwanamke sasa anaanza kutengeneza mazingira ya kukurudisha nyumbani. Alafu sasa ndio uwe nyumbani, mama anahangaika kumrudisha baba nyumbani, alafu unamuuliza mama, wewe umezimika, anakuambia mpumbavu wewe, nihangaike na wewe, nihangaike na baba yako tena. Alafu baba huo, yaani unajua mama huo, yani wakina wako creative. Tena siku hizi technology imeharibu mambo, utasikia tu anapiga simu. Uko na kina nani hapa? Ah, unajua nikwambia niko hapo na kina Deo, kina Maxi. Ah. Alafu sasa sijui kwa nini kina dada lazima katika marafiki zako ana mtu, kuna yule rafiki yako wa karibu, unasikia mpe Maxi niongee naye. Alafu wewe unasikia Maxi, jamani, jamani shemeji Maxi, mbona umetutenga hivyo? Kwa hiyo umeona mkutano mwenzako mpaka mkutane basi ndio. Unasikia ah, hamna, muda si mrefu. Basi sasa hapo ndio huwa utasikia basi umkumbushe mwenzio arudi mapema. Na wanaume sio wale kina dada. Wazania huwa simu ikikata huwa anatuambia turudi mapema, unasikia hey brother, lazima tupambane naye, lazima aongeze visa huyo. Yaani sasa tunaanza kutengeneza mazingira ya kukaa zaidi. Na wanawake nao sasa siku hizi huwa wana balaa, na hii teknolojia inazidi kupamba. Utashangaa but 5 minutes later anapiga video call. Video call. Baby. Naona mmekaa. Sasa mbona muda wote tunaongea tu huko nyuma ya kuna ukuta tu. Zungusha zungusha kamera nione.
Basi wewe si unaona, si niko na jamaa hapa. Ah, kwa wenzako wote umeenda na wenzio, wewe ndio peke yako umeamua kuniacha. Alafu tena zungu na huyo mweupe ni nani? Sio mwanamke huyo. Jamani, si Max huyo. Ah. Sasa ngoja aishie hapo. Hapo sana huwa unasikia anaanza kukutumia mapigo 10 ya kukurudisha nyumbani. Utasikia tu anaanza hivi, mpaka sasa hivi hujarudi. Unataka siku moja uje utukute tumechinjwa wote ndio ufurahi? Mbona huwa nikisafiri kikazi hamchinjwi? Mbona tukisafiri jamani kikazi hamchinjwi? Unasema hamna shida, narudi muda si mrefu, sijali, narudi muda si mrefu. Haya. Anasubiri tena 10 minutes. 10 minutes utasikia sasa naomba ukiwa unarudi utuchukulie na mboga, tumeshaandaa chakula. Ukiangalia muda saa 4 usiku. Jamani, mmetenga, mmepika, mpaka kimeiva, hamjajua hamna mboga. Sasa hapo ndo unashangaa jamaa umekaa naye bado unasikia mhudumu njoo. Hebu niandalie kuku roast mmoja. Watu mnajua hey, mambo, lakini naomba unifungie. Sawa. Mnakaa baadaye tena mnaona kimya, inatumwa tena nyingine. Halafu ukiwa unakuja upitie na Codrin. Codrin, Codrin za nini? Yaani mtoto tangia saa 2 ameanza kuchemka. Unaona isiwe tabu mtoto jamani asije akapoteza maisha kisa wewe, si ndio? Sawa. Mhudumu, samani. Njoo kidogo, njoo. Sasa hivi kuna duka lolote hapo la dawa liko wazi? Hemu kanitafutie Codrin. Sasa hapa jamaa unaanza kuangalia, umeanza kuzingua, si ndio? Ah, mwanangu, si unajua visa imeanza ku expire. Unaagiza Codrin inakaa hapa. Tayari hapo una kuku roast, una Codrin pembeni. Yaani hata wanaokuja jamaa wakipita hivi akiambia, jamaa leo ni mgonjwa ameambiwa ale vizuri ama mama naona bado hiyo 40 minutes zimepita. Ka message kingine, halafu usisahau na Pampers hapa nimemvalisha ya mwisho. Yaani unajua kama umeanza kulewa hadi kichwa kinaanza kukuchemka, pombe zinatoka. Watu wanadhania ile jasho ni la pombe, kumbe ni kichwa kinachemka. Yaani sasa unashindwa kuelewa, Mungu wangu. Unaona mhudumu, njoo brother, naona nakusumbua leo lakini na nini sasa hapo dukani ulipochukua hizi Codrin wana Pampers size 2. Hebu niangalie size, naona kuomba size 2. Sasa hapo mpaka marafiki zako wanakuangalia, sasa brother, naona hii meza unachotaka kuifanya. Na wahudumu walivyokuwa chap chap sana, najua tipu ipo tata hizi hapa Pampers. Sasa hapo kwenye meza ndipo panakuwa pana mchanganyiko. Yaani hapa kuna safari, hapa kuna Codrin, hapa kuna kuku rosti, hapa kuna Pampers. Mpaka mtu akipita asema sasa huyu jamaa. Kwa hiyo ni mgonjwa ambaye ameambiwa ale vizuri, lakini hali inaweza ikabadilika muda wowote. Asanteni. Thanks for my time.
Cheka tu, cheka tu.